Ni mwili wa Kristo na kichwa cha hilo kanisa ni Yesu. Ehe. Au nikufungulia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume?
Najua.
Ah, sawa.
Sema sawa.
Sasa hilo ni dhehebu.
Yeah.
Dhehebu ni mpangilio wa wanadamu kumtafuta Mungu. Haya, tupe majibu. Jamani, shusheni mabango kwanza aongee huyu. Baba wa tasafu huyu naye baba.
Asante mheshimiwa.
Shusha tu kwanza tumsikie.
Asante mheshimiwa kwa sababu ya nafasi hii ulionipa.
Nyinyi wenye kamera zenu mngefunika. Tutaloa kamera afu mtaharibu. Tafuteni namna ya kuzifunika jamani.
Kwa majina naitwa Julius George Rupenza, ni mzaliwa wa Njombe, kijiji cha Magoda. Ilikuwa ni hivi, sisi wananchi wa Magoda toka mwaka 2002 tuligundua kwamba kanisa la Kilutheri linayatumia maeneo yetu bila mapatano. Tukaenda kwenye kijiji chetu cha Magoda, yani ofisi kwa kiongozi wetu wa kijiji, tukasema kiongozi wetu, inakuwaje tukienda kwenye maeneo yetu kufanya kazi tunafukuzwa? Kuna taarifa zinasema kwamba
Nenda kwenye tatizo.
Yes. Tulipokuwa
Unajua kuendelea kuloa alafu hatuelewi na changamoto nayo.
Ndio, mwaka 2002 nimesema kulitokea uvamizi wa maeneo yetu kule katika kijiji cha Magoda. Tuligundua kwamba tumevamiwa, tulienda kuripoti kwenye ofisi yetu ya kijiji. Tukauliza, mnaitambua taasisi inayoitwa Kanisa la Kilutheri? Viongozi wetu wa kijiji wakatujibu wakasema hatuitambui, kwani imekuwaje? Tunasema tunafukuzwa kwenye maeneo yetu kwa tusifanye kazi. Akasema hatutambui. Tukaandika barua kwa mkurugenzi, hakutoa majibu ya kuridhisha. Tuliandika barua kwa mkuu wa wilaya, kwa mbunge wetu, pia kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwa haraka.
Jamani, niombe jambo moja. Hapa tunapata changamoto moja. Sisi tunaweza kunyeshewa mvua na tukakauka. Lakini hiyo microphone umeona hata tumepata shida. Hivyo vifaa vya umeme vinavyonyeshewa mvua ndio vinakufa. Niombe jambo moja kama mtalizia. Kwa nini tusirudi tena na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kusikiliza kero? Yaani mnachoona, mimi sina shida. Na ndio maana sijaomba hata mwamvuli, lakini hofu yangu ni hii, ni hivi vifaa vinakufa. Sasa tukubaliane, nani tuzuie basi mvua jamani.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana. Ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV, ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2. YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi Napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu inaita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.